No hate, no fear. Jina langu naitwa Revlin Albert Mbugi. Mimi ni mratibu wa Chaso mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ni mwenyekiti wa vijana jimbo la Kilolo. Tarehe 18 mwezi wa 8 tulipata taarifa ya kukamatwa kwa ndugu yetu Deusdedith Soka ambaye ni mwenyekiti wa Bavicha jimbo la Temeke. Lakini sasa tunakaribia kumaliza mwezi, ndugu yetu Dionis Kipanya ambaye ni mwenezi wa Chadema jimbo la Sumbawanga mjini hajulikani aliko. Huu ni mwendelezo wa kukamatwa na kupotea kwa vijana wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na watu wanaoenda kuwakamata siku zote hujitambulisha kwamba wao ni polisi na huwa wamevalia mavazi ambayo sio uniform za polisi. So tunapata wasiwasi na huku kupotea kwa vijana wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, huwa wanaenda wapi? Na kwa nini hao polisi wanaoenda kuwakamata wanakuwa wamevalia mavazi ya kiraia? Na mara zote wao wanaenda kuwakamata wakiwa hawana identity kwamba wao ni polisi au identity ambayo inamruhusu kumkamata mtu. So tuna wasiwasi kwamba hawa watu ambao waga wanakuwa ni watu wasiojulikana wamemteka mtu ni hawa polisi wetu ambao sisi wanalipwa kupitia kodi zetu sisi wa Tanzania. Hivyo basi siku hizi sisi wa Tanzania badala ya kujivunia kuwa na watu ambao wanatulinda, ambao wanalipwa kwa kodi zetu, tunaanza kuogopa watu ambao tunawalipa wenyewe. Jukumu lao ni kutulinda, jukumu lao ni kuhakikisha usalama wetu, lakini wamegeuka kuwa tishio. Sisi tunalitaka jeshi la polisi ambalo ndo lina haki na mamlaka ya kuhakikisha usalama wetu, kuhakikisha usalama wa vijana wa Chadema. Vijana wa Chadema tukisimama kusema haki yetu, tukisimama kutetea Watanzania, tunaonekana ni tishio na ni vijana wa Chadema pekee. So tunatakiwa kukaa kimya. Hatuoni jeshi la polisi likishughulika na vibaka ambao wana kazi ya kuiba watoto, likishughulika na watekaji ambao wanateka wafanyabiashara, wanateka watu mbalimbali, limekaa kushughulika na vijana wa Chadema. Kwa hiyo sisi tumekuwa wakimbizi kwenye nchi yetu wenyewe. So, uko wapi usalama ambao ni jukumu la jeshi la polisi kwetu sisi vijana? Na jeshi la polisi wanasahau kwamba Tanzania ni nchi ya vyama vingi. Tuna haki ya kusimama kusema sehemu ambapo hapaendi sawa. Kwa nini tukisimama kusema, kwa nini tukisimama kutetea watu, jeshi la polisi linakuwa kikwazo? Hiyo ndo kazi ambayo jeshi la polisi imepewa, kushughulika na vijana wa Chadema. Hatujawahi kusikia kijana wa CCM amepotea, hatujawahi kusikia kijana wa ACT amepotea, au kijana wa chama chochote kile ambacho ni tofauti na Chadema amepotea. Kila siku ni vijana wa Chadema. Polisi wanatakiwa kujitafakari kwamba wao wanapotekeleza majukumu yetu na sisi kama vijana tunatekeleza majukumu yetu, kwa sababu siku moja sisi vijana watoto wetu watatuuliza mpaka haya yanatokea, wazazi wetu mlikuwa wapi? Watoto wetu watakuja na fimbo, watatuchapa makaburini tukiwa tumekufa makaburini, kwa sababu tulichangia kuharibu nchi, tulichangia mali mbalimbali za nchi zikipotea, rasilimali za nchi zikitumiwa vibaya. So sisi kama vijana tunalitaka jeshi la polisi kumrudisha Deusdedith Soka akiwa hai, kumrudisha Dionis Kipanya akiwa hai, kwa sababu wana haki ya kuishi katika nchi yao. Wao sio watumwa. Kila mmoja ana haki sawa kwenye hii nchi. Hata polisi nao hawapo juu ya sheria, kwa sababu kwenye nchi hii hakuna mtu ambaye yupo juu ya sheria. Wote tupo chini ya sheria na wote tunahitajika kuwa treated the same and equal. Asante.